Kutana huko mbele, kuna timu haziongwi. Yaani kuna timu haziongwi hela.
Kwani Fountain Gate leo ameongwa?
We tazama alivyoingia kipindi cha pili pale. Haionekani timu inacheza nini.
Kwa ameongwa.
Japokuwa ni kweli mimi simo huko.
Japokuwa ni kweli.
Japokuwa ni kweli hao inaonekana kabisa timu pesa, lakini mimi simo na sijaongea hayo. Huu mtazamo tu. Lakini kwa Tanzania uendelee kipindi cha pili live kabisa. Timu haipo. Wewe tazama mpaka mnakuja kujipiga goli ambao mabeki wawili peke yao. Cross imepigwa, unapiga header ambayo uitakao ipige goli la mwenzako unaipiga wewe. Beki mwenyewe useless, hamna kitu pale.
Kwa sasa hivi mnyama mkali.
Leo kuna tukio moja, ndugu mtangazaji nilimsikia anasema leo ni mechi ya kiungwana, ambayo mechi mpaka kipindi cha kwanza inaisha kadi ya njano hakuna, au sio? Kuna tukio ambayo mchezaji wa Singida United, nani Singida Fountain Gate, winga ya kushoto, ilitokea tukio kushoto, alikatwa rafu ya makusudi ya wazi akiwa anakokota mpira akakatwa kwa nyuma kwa makusudi ya wazi, na refa kutoa kadi, ilikuwa ni kadi zaidi ya wazi. Mmenisoma vizuri? Alafu tunakuja kusifia ujinga eti mechi ya nidhamu. Mechi ya nidhamu refa akachangia isiwe iwe ya nidhamu kwa kutaka yeye iwe hivyo.
Kumbe.
Kwa kutaka yeye iwe hivyo. Sio mechi ya nidhamu, uongo.